Vikundi 17 kutoka wadi 6 ya kijamii yapokea hundi ya shilingi milioni 3.2 ikiwa ni ruzuku yani grant kutoka shirika la Merti Integrated Development Program MIDP. Takriban vikundi 17 kutoka wadi za Kinna, Garbatulla, Sericho, Oldonyiro, Charri na Cherab wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kupokezwa hundi ya shilingi milioni 3.5 kupiga jeki miradi mbalimbali wanayofanya katika jamii. Makundi hayo yanajumuisha makundi 11 ya kina mama na 6 ya vijana. Akizungumza baada ya kukabidhi hundi hiyo kwa vikundi hivyo, waziri wa utalii na biashara gatuzi la Isiolo Daktari Lawrence Mwongela amesema kuwa fedha hizo zitasaidia kwa miradi wanayofanya ya ukulima ambayo inaboresha lishe bora na kundi lingine linatengeneza mashanga kuwa kitega uchumi.
In witnessing this great event of giving community grants which are worth 3.2 million, kipewa vikundi 17, 11 ikiwa ni akina mama na 6 ya youth, ya vijana, ambaye project inaitwa SCORE, Strengthening Resilient in Isiolo County, and we are happy this money tasaidia kuboresha kazi ile ambayo wanafanya. So this is an economic stimulus package ambayo wameishapewa, ambayo itasaidia kuinua uchumi wao, kwa sababu wengi ni kama wameanzisha kazi yao, kama tumeona na wale already wanatengeneza changa, kuna wale pia wanaunda nyasi, wanatengeneza nyasi kama hii Kanisa Group, na pia wanatengeneza asali na nyasi hata ya mifugo wanatengeneza. Na pia kina mama wanafanya horticulture farming, napanda nyanya, kitunguu na pia hata spinach, alafu wana supply wale wengine ndio wapate lishe bora. Kwa hivyo hizi pesa zitaenda kuwapatia nguvu ndio wapate faida kubwa.
Bwana Mwongela ametoa shukurani kwa shirika la MID-P kwa kutambua vikundi hivyo na kusema kwamba fedha hizo kutoka serikali ya Ujerumani itasaidia serikali ya Gavana Abdi Ibrahim Guyo kutimiza manifesto yake. Aidha, ametoa wito kwa wanufaika watumie fedha hizo kwa uwazi na wala si kujistarehesha ili wakose kujifaidi kiuchumi, na vilevile wazitumie fedha hizo kulipa karo, kununua mifugo na pia wajiunge na vyama vya ushirika inayoshughulikia sekta ya mifugo.
MIDP tunataka kuwashukuru kwa sababu hawalali, wanaenda kutafutia watu wetu pesa. Kama hii pesa wamepata from the German government, na tumesema ni asante kwa sababu kama si hawa ambaye usiku halali wanaandika proposal, hii pesa hatungeweza kupata. Na sisi kama county tunasema hii pesa inasaidia governor kwa accomplish his manifesto, kwa sababu madhumuni ya county ni kuleta maendeleo karibu na watu ama kuleta pesa karibu na watu ndio waweze kujimudu, waweze kutoka kwa hali ya umaskini, ndio waweze kupata utajiri.
Waziri huyo wa utalii na biashara amesema kwamba kichinjio kikuu cha Isiolo ambacho kimekaribia kukamilika itawafaida wafugaji pakubwa hapa kaunti hii ya Isiolo. Aidha, Bwana Mwongela amesema kuwa idara yake ya kibiashara imewasilisha mswada wa biashara na masoko katika bunge la kaunti kujadiliwa na wawakilishi wadi na kuwa sheria ya kibiashara yani Biashara Fund ili kuinua biashara, na kuongeza kuwa wanasubiri mswada huo ujadiliwe kwa upesi na upitizwe kuwa sheria ili fedha ziwe zikiwekezwa katika mfuko wa kibiashara.
Kwamba wawe na ile kitu inaitwa accountability na transparency, hii pesa ndio iweze kukua, siende kuwa ni kutumia tu kwa just leisure. Pana hii pesa ambayo inataka iendelee kukuuzwa iwe kubwa ndio iweze kulipa school fees, iweze hata pia kuwasaidia waweze kununua mifugo na kuuza, kwa sababu tumesema ile kitu tunataka, kwa sababu saa hii wako hapa, waende hata pia wa form cooperatives, sababu hizi cooperatives tunaona ndio zitakuwa kusaidia kaunti yetu sana sana, livestock cooperatives ndio waweze kuwa wakisupply mifugo kwa Isiolo Export Abattoir ambaye saa hii ni kama imekamilika, equipment zote zimefika. Kwa hivyo wakati wowote Excellency the President Together with our governor Abdi Ibrahim Hassan watakuja wafungue hii kichinjio, na kichinjio ikifunguliwa, nataka at least mifugo hiyo ikikuja iwe na supply, continuous supply of these animals. Na kwa hivyo mkiform cooperatives na pia to form feedlots, which will be about, we start with 80 feedlots in the 80 pastoral wards za supply animals to the export abattoir, ndio pesa kubwa tuweze kupata, kwa sababu hii factory itakuwa ikichukua ng'ombe mingi sana kila siku, na kwa hivyo lazima tujipange. Tusipojipanga sisi tunaweza kupanga, kwa sababu hii factory inaweza kufunguka na pia ifungwe. Itakuwa ni aibu kubwa sasa sisi kwetu kama wafanyikazi na pia sisi kama jamii, kwa sababu hii factory si ya gavana, hii factory ni ya community yote kwa ujumla. Kwa hivyo tujipangeni ndio tuweze kupata pesa na tuweze kupata utajiri. Kwa hayo machache, asante sana MIDP. You are worthy partner and we are ready to work with you now and in the future.
Hayo yakijiri, mkurugenzi wa shirika la Merti Integrated Development Program MID-P Molu Tepo amesema kwamba wakiwa shirika wanafanya kazi kwa ukaribu na serikali kuu, serikali ya gatuzi chini ya uongozi wa Gavana Abdi Ibrahim Guyo na mashirika mengine kuhakikisha wanasaidia jamii kibiashara.
Na leo tumejumuika hapa, tunashukuru washirika wetu ugatuzi ya Isiolo, leo tukiongozwa na Daktari Lawrence Mwongela ambaye ni waziri katika serikali ya county government, na pia vikundi ya jamii ambayo leo tuko nao vikundi 17, vikundi ya wamama 11 na vikundi ya vijana 6. Na hizi vikundi zinatoka ward 6 ya county, yakiwemo Oldonyiro, Charri, Cherab, Sericho, Garbatulla na Kinna. Na hii ni kwa ufadhili ya serikali ya Ujerumani, in partnership with Sign of Hope, shirika ya jamii ya Ujerumani. Na sisi kwa miaka mitatu tuna implement project inaitwa Strengthening Community Resilience, kwa ufupi SCORE, ambaye inafanya kazi pamoja na jamii. Tunajaribu kuinua jamii wakuja pamoja na waangalie maendeleo yao na wangetaka wafanye nini wenyewe.
Bwana Tepo ametaja kuwa walitambua vikundi hivyo kupitia matangazo waliotoa na baada ya makundi hayo kutuma maombi ya kupewa ruzuku hiyo wakaorodheshwa.
Haya vikundi wametambulika kwa namna ya sisi kuweka advertisement. Tulisema kuna miradi project, miradi ya SCORE, makundi ya jamii waandike proposal, waandike application. Kuna ile criteria tumetumia na tuliunda committee katika every ward ambayo ilikuwa na MID-P, ilikuwa na county ward administrator, ilikuwa na assistant county commissioner, ilikuwa na vikundi ya viongozi wa wamama, viongozi ya vijana na pia viongozi wa dini. Hii committee ndio imekaa ikakagua na ikasema vikundi fulani wapewe katika every ward. So ilikuwa sisi ni facilitation tu, wenyewe jamii ndio wameamua group fulani ipate hiyo pesa.
Amewahimiza vikundi hivyo kuwa na mfano bora katika jamii ili waigwe na vikundi vingine katika gatuzi hili, na kutaja kwamba waliunda kamati iliyojumuisha washikadau mbalimbali na kufanya vikao vya kutambua ni vikundi vipi ambavyo vinafaa kupewa ruzuku hiyo.
Na tunawahimiza groups wale wamepata hii pesa, hii isiwe ya mwisho, hii iwe mwanzo, kwa sababu biashara lazima iendelee. Ukiwa na pesa kidogo leo, ukifanya biashara lazima uangalie umeinua, na hiyo ndio uchumi yetu ambayo inategemea. Kwa hivyo tunashukuru wale wamefika hapa, tunashukuru county government na wafadhili wetu ambao wametembea na sisi Na pia vikundi haya ya jamii. Na tunawahimiza nyinyi mkifaulu hata wengine watafaulu. Nyinyi mkipata faida mfano wenu hata wengine watapata, kwa sababu katika hii county na hata katika Kenya kuna upungufu ya kazi. Lazima sisi tujitengenezee kazi, na hiyo kazi inatokana na biashara. So muwe mfano mzuri kwa vikundi zingine ambayo yuko kwa county.
Wakati huo huo, baadhi ya wanachama wa vikundi hivyo wameelezea miradi wanayofanya mashinani. Bi Dade Roba kutoka kikundi cha kilimo cha Isene kilichoko eneo la Bulesa ametoa shukrani kwa shirika la MID-P kwa kuwakabidhi hundi ya shilingi 180,000 kustawisha kilimo chao ili wapate mapato mazuri. Kilimo hicho ni cha mahindi, ndengu, mboga na matikiti maji, yani watermelon.
Tumesaidika kwa upande wa MID-P, wametupea 180,000. Mbeleni walitupea 180,000, tukaendesha mradi yetu ya ukulima, na sasa wametuongezea 180,000, na ninatarajia kuendesha hiyo ukulima zaidi, niongeze kuanja, tuendelee kulima vizuri, watu wapate mapato vizuri. Tunalima mahindi, dengu, vegetable na watermelon. Mwaka hii tulifaulu vizuri sana. Yeah.
Naye Hassan Bagaja Tinde wa kikundi cha Tut Kinisa kilichoko wadi ya Kina amesema kwamba wanajishughulisha na upanzi wa nyasi za kuwalisha mifugo na kilimo cha nyuki ambapo wanavuna asali. Amesema kuwa wamepokea hundi ya shilingi 150,000 na mwaka 2021 walipokea ruzuku ya shilingi 100,000 kujenga mzinga ya nyuki ambayo ilikuwa na mizinga 8 ndani yake, na tena mwaka 2022 walipokea hundi ya shilingi 120,000 ambazo walitumia kuongeza idadi ya mizinga ya nyuki hadi 27 na kuweka ua kwenye shamba lao la kukuza nyasi. Aidha, Bwana Bagaja amesema kwamba watatumia fedha hizo kuboresha kilimo chao cha nyasi ambayo itaboresha zaidi maisha ya jamii ya wadi ya Kina. Bwana Bagaja ameeleza kuwa kabla ya kuuza nyasi wanajadiliana na vikundi vinne vilivyopo ndani ya chama cha Bisan Adi Marketing Cooperative Society ambao pia wanapania kununua ng'ombe watakaowauza katika kichinjio cha Isiolo ikiwa njia mbadala ya kujinufaisha wakiwa chama cha ushirika.
Kazi hiyo kikundi, sisi tunapanda nyasi ya ng'ombe na pia tunaweka nyuki. Leo nimebahatika, nimesaidika na cheki ya shilingi 150,000, na hii sio mara ya kwanza sisi kupata grant kutoka kwa MIDP. 2021 tulipata grant ya 100,000 kutoka kwa MID-P ambaye tulienda kujenga na nyumba ya nyuki ambayo ilikuwa ni nyumba kidogo na ilikuwa na beehives 8 ndani. Then 2022 pia tukapata 120,000, tuka extend hiyo nyumba ikaweza kubeba capacity ya 27 beehives. Na hiyo shamba yetu ya nyasi vile tulikuwa na shida, haikuwa na fence, tukaweka fence. Then kwa bahati mzuri leo pia tukapata check ya 150,000. Hii check bado itatusaidia hiyo kazi ya nyasi ambayo kwa sababu hata nimesikia hata sisi hata minister alikuwa anasema hapa tukuwe na mahali ambayo kutakuwa na nyasi mingi, kutakuwa na feedlot Kina. So hata sisi pia tutang'ang'ana sasa, kwa sababu hii pesa itatusaidia zaidi ndio tuendelee kukuza nyasi zaidi, kwa sababu kama ya Butua itafunguliwa sasa tutakuwa na biashara mzuri ambayo itatusaidia na itasaidia members of the community wa Kina.
Vile vile Bi Amina Golicha kutoka wadi ya Garbatulla amesema kuwa wanajishughulisha na biashara ya bidhaa za tamaduni, kilimo cha mimea na ufugaji wa mifugo ambayo imewaletea faida si haba na inawasaidia kulipa karo za shule, kugharamia matibabu ya wanachama, ambapo vilevile Bi Golicha ametoa shukrani zake kwa MID-P kwa kuwakabidhi hundi ya shilingi 300,000 ambazo amesema kwamba itawasaidia pakubwa kustawisha miradi yao.
Mbele tulianza na hii kitu ya kienyeji, tukaendelea tukaendelea, tukaona hii kitu ya kienyeji hatuwachi hii peke yake, tuongeze shamba, tuendelee, tunaendelea na shamba. Na shamba tulifuna, tulinunua, tuliuza hiyo dengu, tulinunua. Ya peleni, ya pili tulibanda tena dengu. Dengu ya juzi mvua ndio yameharibu, tulitoa kitu kidogo tu. MID-P alitusaidia 2022, tukajaribu, tunasema wacha tujaribu ngine, tununue mbuzi, tufanye biashara ya mbuzi. Tukaanza hiyo, tukaendelea, basi tukapata pesa. Baadaye hiyo pesa bado kaa na hiyo peke yake, tunifanya money go round. Tukasaidiana naye, tukiwa mgonjwa, kuenda shule, tunasaidia nao. Basi tunaendelea tunaendelea mpaka saa hii. Sasa hiyo vitu tatu tunaendelea na shamba, shamba, vitu ya kienyeji na kuuza mbuzi na nauza mbuzi na mwingi yetu nauza mbuzi na chinja mbuzi. Sisi tulikuwa watu 20 lakini mbili amegonjeka kwa hospitali. Sisi tunakaa, tunauliza, tunatoa pesa kidogo kidogo, tunatumia hiyo watu na watoto wa shule naye. Sasa tunashukuru MID-P hata saa hii imetusaidia. Alituongezea pesa, sasa tutaendelea mbele tu, hakuna kurudi nyuma. Tunashukuru Mungu na pamoja na MID-P.
Tuambie ile pesa mlipokea ni ngapi leo?
Leo ni ya mbele ni 100,000, ya pili ni 130,000, ya leo ni 300,000. Tumeshukuru MID-P atusaidie na hawa Mungu asaidie.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.